Hali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Semina ya siku 2 ya kuwajengea uwezo wanawake katika mkoa wa Morogoro imemalizika katika kanisa la Voice of God kata Tungi maeneo ya 8 manispaa ya Morogoro. Kwa undani wa taarifa hii tujiunge na Vincent Joseph.
Semina hiyo imehudhuriwa na watu mbalimbali kutoka katika makanisa tofauti tofauti ambao ni wanawake. Profeti Eli Maarifa ambaye ni mtumishi wa Mungu wa kanisa hilo amesema kuwa kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, kaa mbali na watu wasiohusika na maisha yako, wasijaribu kuharibu biashara yako.
Kama unatamani kufanikiwa maishani mwako, funga mdomo wako, watu wasiohusika na maisha yako wasijaribu kukaribia biashara yako. Watu wasiohusika na future yako wasijaribu kuingia maishani mwako. Watu wengi leo wamefeli kwenye maisha yao na wameruhusu uadui kwa sababu ndugu zao waliingia kwenye maisha yao wakati hawahusiki.
Aidha, amesema kuwa ameandaa semina hiyo ya wanawake ili kupunguza malalamiko na vilio na kuwataka kuwa matajiri.
Ila ninyi wakina mama wako nafasi ya kwanza, kwa sababu sitamani uone mnalialia. Ili tupunguze vilio kanisani, watu wawe na hela. Family conflict leo kwa sababu watu hawana hela. Mtoto hajaenda shule kwa sababu mama huna hela. Amen. Panya akidondoka kwa unasema pepo kwa sababu huna hela. Nyumba ikisilibiwa vizuri panya inatokea wapi? Halo. Haleluya. Mwambie haleluya. Mwambie mwenzako uwe tofauti.
Kwa upande wake, Suzana Balaigwa ambaye ni muumini wa kanisa hilo amesema kuwa kuwa mwanamke katika jamii haimaanishi uwe tegemezi, na kusema mwanamke ana nafasi ya kufanya vizuri.
Kuwa mwanamke katika jamii haimaanishi uwe tegemezi. Mwanamke ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi, na mwanamke ana nafasi hata ya kumwezesha mtu mwingine. Mbali na mwanamke mwenzie, ana uwezo hata kumwezesha mwanaume.
Naye Elizabeth Gulinja ambaye ni muumini wa kanisa hilo amesema watumishi wa Mungu huwa hawaangalii vitu vyao peke yao, wanaangalia jamii inapokwenda, taifa pamoja na familia za watu.
Kiongozi mzuri wa kiroho haangalii vitu vyake peke yake, anaangalia na jamii inakokwenda, taifa, familia za watu, watu wanaishije. Ndio maana akaamua kuleta hii semina ili kuja kutusaidia.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Vincent Joseph, Moro Online Habari.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.